Shida sio kwenda kwenye biashara. Unaweza kwenda kwenye biashara na ukarudi bure. Unanielewa vizuri?
Amina.
Shida sio kwenda kazini. Unaweza kwenda kazini na ukarudi bure. Ukiwa unaamini kwamba unachoenda kukitafuta unakitaka kwa mtu mwingine ambaye sio wewe, unatakiwa kujua namna ya kufanya. Unanielewa vizuri? Yaani unapoenda kwenye biashara, kwa mfano unaamka asubuhi unaenda kwenye biashara yako. Si unategemea mtu mwingine aje akuletee hela kwenye biashara, aje akuletee hela. It's not easy. Sio kitu rahisi hicho. Kuna power inayoweza kufanya hiyo kazi. Sasa wengi mnaendaga tu kwenye biashara yetu, wewe unafikiria biashara yangu kwa sababu nina biashara, watu tu wataiona watakuja. Kumbe unatakiwa kuwa na ufahamu, na ndivyo ambavyo wanawafanyia huko watu wa giza. Kuna mtu akiamka asubuhi, Bwana Yesu asifiwe sana, akiingia kwenye biashara yake kuna vitu anafanya pale ndio vinavyofanya wateja wanaenda pale. Kwa wote mnakamata. Hujawahi kusikia, haijawahi kukutokea hii, ulikuwa una hamu ya kununua kitu fulani. Halo? Lakini umepita sehemu unasikia kuvutwa kununua. Kuna akili inakwambia wewe hii kitu haikuwa kwenye ratiba, lakini unasikia lazima ninunue tu. Na sio kitu ambacho ulikuwa unakihitaji kwa wakati huo, wala hata wazo ulikuwa una nalo, au ulikuwa una hata wazo la kununua hicho kitu, lakini unasikia ni kama vile unavutwa ununue. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wana vitu vyao, wanajua vitu vya wanajua jinsi ya kufanya. Akifika hapo anaanza kutaka. Nataka watu wote watakaopita kwenye biashara waje wanunue hapa. Waniletee hela hapa. Walete hela hapa. Tena wengine wanaenda mbali zaidi. Anakomandi kabisa kiwango gani cha hela anataka kiwe nacho, awe nacho. Anakomandi. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, kila mwanaume atake vitu kwa jirani yake. Atake. Zingatia neno kutaka. Kutaka ni tofauti na kuomba. Biblia inasema aombe vitu kwa jirani yake. Biblia inasema atake vitu kwa jirani yake. Unajua kitu kikisha kuwa kutaka ni amri, ni lazima. Unaelewa vizuri, ni command. Nataka. Mtu anayetumia neno nataka. Sisi wa Tanzania tu ni ambao mpaka kwenye haki yako tunaombaga. Yaani unakuta eti nimekukopesha hela mwanangu. Hela ni za kwangu nilikukopesha. Sasa ya kuja kukudai, naomba hela yangu. Naomba basi hela yangu. Ndio maana Watanzania wengi ni matapeli. Kwa sababu utani nini umekuja kuniomba, utani nini? Sio naomba. Anayeomba anatarajia majibu ya aina ngapi? Mawili, eh? Kukubaliwa ama ombi linaweza likakubaliwa ama ila sharti lazima. Sijui kama unaelewa vizuri. Ndio maana wapenda sana Wakenya. Wakenya watumiagi neno kuomba. Nataka. Nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Mtu anayejua haki ya kitu chake. Kwa Mungu alikuwa anafundisha pale wana wa Israeli, kuna watu wana haki zenu. Ndio maana haijatumika neno omba, imetumika neno atake. Kila mtu atake kwa jirani yake. Maana yake ni haki yenu. Sijui kama unaelewa vizuri. Kuna haki yako iko mahali haujaiona kwa sababu hujajua jinsi ya kufanya. Jinsi ya kufanya kupata haki yako ni kutaka. Unanielewa vizuri? Wangapi wananisikiliza vizuri? Haleluya. Haleluya. Kama ndoa ulianza vizuri, ghafla kuna mchelechele umeingia. Sio kila siku unaanza kila siku unalia, naomba ndoa yangu. Kumbe umerogwa. Kuna mtu ameshanyang'anya haki ya amani ya ndoa yako. Kuna mtu kanyang'anya haki ya amani ya ndoa yako. Wewe unaomba. Kumbe ni mahali ambapo unatakiwa kusimama sawa. Huyo jirani yangu ambaye amekamata haki ya amani ya ndoa yangu. Nataka rudisha haki ya amani ya ndoa yangu. Ni haki yangu, rudisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na unaomba hivi, haijalishi unajua ama hujui. Unajua moja ya vitu vingine eti mpaka uone ndiye anataka kwani kuna mtu, mbona sioni kama kuna mtu amenyang'anya haki yangu, sioni. Vitu vya kiroho ni kutupa jiwe gizani. Tunaomba vitu ambavyo havipo kana kwamba vipo.
Ndio maana vinaitwa vitu vya kiimani. Hebu sema vitu vya kiimani. Usisubiri kuona. Ukishaona vitu vinaharibika, wewe anza tu kuomba. Hata kama hujui unaomba wapi, wewe anza tu kuomba. Yeyote aliyekamata ndoa yangu, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Unaanza kuomba namna hiyo. Haleluya. Ndicho ambacho Mungu alikuwa anafundisha wana wa Israeli. Ukishafanya hivyo, ukajua haki yako, ukaanza kuitaka, Mungu anaachilia kibali. Biblia inasema baada ya Mungu kuwafundisha wana wa Israeli kutaka vitu kwa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu haachilii kibali kwa watu kwa sababu watu hawajui haki zao. Ndio maana una struggle kwenye maisha. Kwanza jua haki yako. Mwambie jirani yako, unajua ni haki yako kuwa tajiri. Unajua ni haki yako kufanikiwa. Unajua ni haki yako kufurahi kwenye ndoa yako. Unajua ni haki yako kuzaa. Unajua ni haki yako kuwa mtu mkubwa. Unajua ni haki yako kufanya biashara na kufanikiwa. Yes. Ukijua ni haki yako, hutakuwahi kuharibikiwa. Utakuwa ukiharibikiwa, unajua kuna kitu kinaingia hapa ambacho sio cha kawaida, unaanza kushughulikia. Imefika mahali una relax, ulale njaa sawa, mwanaume akimbie sawa, mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Duniani tunaishi mapenzi matatu. Sema mapenzi matatu: mapenzi ya Mungu, mapenzi yako mwenyewe na mapenzi ya shetani. Halo, utaamua wewe unaishi kwenye mapenzi gani? Mapenzi ya Mungu yanajulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapenzi ya Mungu ni kutufanya kwa mfano wake. Sasa ukishakuwa mfano wa Mungu, maana yake unaishi kwa sura ya Mungu, unaishi tabia za Mungu, unaishi asili ya Mungu. Asili ya Mungu ni kulia. Mungu analiaga. Yeah? Mungu anakataliwa. Mungu anapendwa mpaka na watu wabaya. Yeah? Hujawahi kusikia mpaka jizi kabisa ni jambazi linamtaja Mungu. Nasema yani Mungu wangu, yani Mungu, Mwenyezi Mungu Bwana. Yaani Mungu anapendwa mpaka na watu wabaya. Sasa wewe umekaa mahali ambako watu tu wana control maisha yako, wanaamua ulale njaa, unasema ni sawa. Na Mungu hapa hashughuliki mpaka utakapojua haki yako. Yaani siku ukianza kuwa na ufahamu, si sawa mimi mtu wa Mungu kulala njaa, si sawa mimi mtu wa Mungu kulazimisha lazimisha vitu kwenye maisha, ni sawa mimi mtu wa Mungu nikitaka vitu fulani lazima vitokee, lazima vitu viwe. Ni sawa mimi mtu wa Mungu kula nachotaka, ni sawa mimi mtu wa Mungu kukaa kwa utulivu kwenye ndoa. Ukishaanza kuwa na hiyo akili, hapo ndiko Mungu anakaaga hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaachilia kibali. Mungu aachiliage kibali kwa wajinga. Mungu aachiliage kibali kwa watu ambao wana ufahamu. Fahamu haki yako. Mwambie anakujua haki yako. Haleluya. Kwa ukisha fahamu haki yako, Mungu anaachilia kibali. Muulize jirani yako, unafahamu haki yako? Haleluya. Mungu akaachilia kibali. Alipoachilia kibali, Biblia inasema Bwana akawapa kibali wana wa Israeli juu ya Wamisri. Yaani Bwana akawafanyia kibali wana wa Israeli kwa Wamisri. Kuna elimu kubwa sana ya kujifunza hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wateja unaowaona unaowataka kwenye biashara yako, hao watu unaowatafuta kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki, sio rahisi unapomwona mtu amesimama mahali akisema watu wanamsikiliza, akiweka biashara watu wanamfuata, sio rahisi. Ndio maana hayawi matokeo kwa watu wote hayo. Nimekutolea mfano. Kuna wewe ambao ukienda kuweka hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni, labda umetembelewa na jua, sio watu. Watu wakifika hapo na wewe hawaoni kama kuna biashara imewekwa. Alafu kuna mwingine ameweka hapo, alipofungua tu watu utafikiri wanaambizana, watu wanashonana hapo, wanakimbizana hapo. Kuna kitu kinaitwa kibali. Sasa Biblia inaposema Mungu akawapatia wana wa Israeli kibali kwa wana wa kwa Wamisri, maana yake ni Wamisri walikuwa wamekaa namna hii, wanaona wana wa Israeli kawaida, wanatamani wamebeba vitu ambavyo ni vya faida kwa wana wa Israeli, lakini kwa sababu wana wa Israeli hawana kibali, hakuna namna wanaweza kuwapatia hivyo vitu.
Unaona watu wa kawaida, Mungu alipowapatia kibali, unajua nini kilitokea? Haleluya. Unajua nini kilitokea? Ikawa hivi, sasa mimi ni Muisraeli, wewe ni Misri. Biblia ni ya kwako, ni mali yako, lakini mimi naitaka, nimeshaambiwa ni haki yangu. Halo? Ase. Nataka hiyo Biblia. Siombi, nataka hiyo Biblia. Angalia namna kibali kilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyu ajiulizi mara mbili mbili. Sawa ndugu yangu, chukua. Tena kwa kutetemeka. Wengi hamfanyiwi hivyo. Ah? Yeah? Kuna vitu unanunuaga. Haununui kwa akili zako. Kuna mtu ana kibali la kipepo na mizimu. Utanunua tu unataka utaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine huko hapa unatoaga vitu vyako, akishaondoka ndio unashtuka. Yaani kuna mtu ana manguvu ya ajabu akija kwako ase, ndio ilikuwa hela yako ya kula, umeiandaa hela yako ya kula ufanyie kitu chako fulani cha maendeleo kwenye familia yako ama kwenye maisha yako. Jamaa anakuja, unaweza kunipa, asemi kunikopesha, unaweza kuwa na 100,000 hapo unipatie sasa hivi. Unataka hautaki, yani kama vile akili yako inakuwa imekamatwa hivi, unakimbia, unaenda umeificha chini ya kitanda, unaenda unaichomoa, unaenda unamkabidhi jamaa. Akiondoka ndio akili yako inaanza kuwaza, sikuenda nilikuwa nimebakiza, nimempambaje hapo? Watu wana kibali. Ndicho kilichofanyika kwa watu wa Israeli walipopewa kibali cha Mungu. Ilikuwa rahisi kwenda kwa Wamisri, nataka hili gari. Unajua nilikuwa sijaliosha, naomba hilo gari lioshe haraka haraka, niko hapa nasubiri. Mtu anahangaika, gari ni la kwake, sijui kama ni vizuri, lakini amekuja kutaka mtu mwenye kibali. Hakuna namna, mtu yeyote mwenye kibali anakuwa na favor, mtu mwenye kibali anakuwa na mvuto, mtu mwenye kibali anasikilizwa, mtu mwenye kibali watu wanampata vitu. Sijui kama unanielewa vizuri. Bwana akaachilia kibali kwa wana wa Israeli, kwa Wamisri. Wakaenda wakaanza kutaka vitu. Haya, naomba hizo dhahabu. Wamisri wanaingia ndani, wanakimbizana, wanachukua dhahabu wanawakabidhi. Nataka na hizo nani, watu wanakusanya wanawake, wanawake wanaenda kwa wanawake, naomba aha, hilo wingi la kisasa hilo nalitaka. Jamaa anakusanya, naomba, nataka na hiyo cheni hiyo ya dhahabu hiyo leta, hizo hereni leta hapa, hizo nani leta hapa, hayo majumba nayataka. Watu wakakusanya vitu. Wakati wewe unafikiri kufanikiwa ni akili zako. Sikiliza, kuna elimu hii ya kiroho ni muhimu sana, ni muhimu sana kuizingatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu yuko hapa, nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Ukutakiwa kuwa na maisha ulionayo ni kwa sababu wamekupiga kwenye haya maeneo. Wamekupiga kibali chako, uwezo wa kufanya kazi unao, ndio maana watu wanakutakaga. Ndio maana watu wanasemaga tungefanya kazi na ule kijana, lakini ukishaenda hapo ghafla unashangaa kuna vitu vinatokea hapo vinaharibika. Nini? Una nguvu ya kufanya kazi, unaonekana umefanikiwa, lakini hauna kibali. Sijui kama unanielewa vizuri. Wengine wakienda kuomba mikopo wanapewa kirahisi. Ulipoenda kuomba wewe ikatokea, unajua sasa hivi serikali imekuwa makini sana kwenye yaani ilipofika saa ya wewe kwenda kuomba mkopo, ule mkopo umezuiliwa, serikali imezuia, haitoi tena mikopo. Jamani, sasa nifanyeje? Bwana akupatie kibali. Bwana akupe kibali kilichoachiliwa kwa wana wa Israeli. Haleluya. Utakapotaka vitu mahali, kwa kuwa utakuwa na kibali cha Mungu, watu watakupa vitu kirahisi. Utapata vitu kirahisi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mambo haya ni ya rohoni mwanangu. Hapo palikuwa nataka kutufundisha kitu kikubwa sana. Kuna vitu utavipata mwilini kwa akili zako. Kuna vitu utavipata mwilini eti kwa sababu unajuana na watu. Kuna vitu utavipata mwilini kwa sababu una kibali. Unanielewa vizuri? Hawa watu hawa unawaambia wana wa Israeli, wanaambiwa waende wakatake vitu kwao. Ni watu ambao walikuwa wanaishi nao kila siku, wanakutana nao kila siku.
Lakini kwa sababu walikuwa hawana kibali, hawakuwa na nafasi ya kuwapatia hivyo vitu. Ni kweli unajuana na watu wengi, ni kweli una connection nyingi. Una faida gani hizo connection? Una kibali. Ni kweli hao watu wamebeba vitu ambavyo vinaweza kuinua maisha yako. Uko nao na unakaa nao. Ulichokosa ni nini? Kibali tu kinachoweza kuwafungua. Mwambie yako kibali kinafungua. Kuna watu wanatamani wakubariki, kuna watu wanatamani wafanye vitu vitakavyoinua maisha yako, vitakavyoleta baraka kwenye maisha yako, lakini umekosa kibali wewe, sio wao. Wewe umekosa kibali kwao. Ingawa wanakuwazia mema, yani wanawaza kufanya vitu vizuri kwao. Kwa unapowaendea wewe unaendaga kwa kuangalia mahusiano ulionayo na wao, ukasahau kufahamu hivi vitu vya muhimu. Kumbe ulitakiwa kusema hivi, napotoka safari hii kwenda kukutana na yule mheshimiwa, kwenda kukutana na yule bosi, natoka na kibali cha Mungu. Nitakapofika pale, Bwana Yesu asifiwe sana, maneno yangu yakubalike. Sura yangu itakapoonekana pale, niwe na mtisho fulani, watu wanikubali. Nitakapoongea maneno yangu nikubaliwe. Wangapi wamewahi kwenda kwa mganga wa kienyeji hapa? Nyosha mkono nikuone. Umewahi kwenda kwa mganga? Nyosha. Wewe usinifiche, mimi na macho ya rohoni. Nyosha mkono, nakujua. Naiona hiyo chale, naiona. Nyosha mkono, umewahi kwenda kwa mganga wa kienyeji? Sio dhambi mwanangu, si umeshaokoka sasa. Nyosha mkono nikuone. Sio hata mimi unaniona nimehubiri na kuhubiria hapa. Nimewahi kwenda kabla sijaokoka. Sasa unaficha nini? Tena nitaonekana nimewahi kwenda kwa mganga. Nyosha mkono. Haleluya. Kuna watu wanaenda kwenda kutafuta hichi ninachokufundisha hapa. Mganga, siku hizi nikiongea na mume wangu anakuwa mkali sana. Unajua wanachofanyiwa? Anapewa kitu ambacho kitakuwa kinamfanya akiongea na mume wake, ule ukali wa mume wake unafanyaje? Unapoa. Maana yake anapewa kibali. Sijui kama unanielewa vizuri. Unanielewa sawa sawa? Wewe wakati unaenda kwenye vikao unaenda kuongea wewe kama wewe, kuna wenzako wanakuja wameweka tu vitu chini ya ulimi. Akifika hapo akizungumza kila mtu anapiga makofi. Simama wewe na pointi zako. Pamoja na kuwa ukulala usiku mzima unaandaa pointi. Unacheza na mtu mwenye kibali cha kiroho. Jina la Bwana sana. Akisimama hapo anaongea utumbo utumbo, ujinga ujinga, watu wewe na ndoto zako. Tena unaongea kwa mpangilio. Namba moja. Nitaka niongee watu huyu anapoteza muda, anaongea haraka haraka atoke hapo. Una kibali. Kibali ni kitu cha muhimu sana. Na naongelea kibali cha rohoni. Hebu sema kibali cha rohoni. Maana kuna mwingine anaweza akasema ni kibali, kwa hiyo unatakiwa kuwa na kibali. Hata nijipendezeshe. Naongelea kibali cha rohoni mwanangu. Kibali cha rohoni ndio kilichomtofautisha Esther na wanawake wengine mbele ya mfalme. Esther alipokuwa na kibali hakuhitaji kujipamba, hakuhitaji kutafuta makeup, hakuhitaji kutafuta lipstick, alikuwa na kibali cha Mungu akaenda nacho. Alipofika hapo, wengine wote walikuwa wamejipamba kimwili. Esther kwa sababu alikuwa na kibali, kale ka kibali kale. Mwambie jirani, ukiwa na kibali cha Mungu unatofautishwa. Wewe hebu fuatiliaga hivi vitu ukiwa unakutana na watu mwanangu. Kuna watu mimi nikikutanaga nao hata kama ni watumishi wa Mungu, najua huyu ana kibali cha Mungu. Najua huyu ni mtumishi lakini hana kibali. Namna tu ambavyo mtu anapokewa, namna ambavyo nikisimama hata namna hii, unajua hata namna hii kukaa tu hapa mnanisikiliza masaa haya ni kibali nilicho nacho. Ha? Halo? Wewe tunajiuliza kuna kajamaa kakienda kakiweka mkutano na ni kajitu ka dunia kana Mungu kama wewe uliye naye. Kakienda hapo kakaweka mkutano wake, kanaimba matusi, kanaimba nini, watu wanakimbizana hapo. Wengine wanaacha biashara zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanaacha vitu vyao vya muhimu, wanakimbizana hapo. Wako hapo wanaruka. Wewe una Mungu. Unaenda unaweka tu speaker zako hapo. Haleluya, watu wanapita. Anapiga makelele hapa. Hakuna anayejali. Hakuna anayekuzingatia. Vitu hivi ni muhimu sana. Ndio maana mimi Mwingine anaweza kusema mbona mchungaji, tangu tumeanza tujafanya mkutano. Hatufanyi tu mikutano mwanangu. Tunaulizana kibali. Bwana, naomba kibali. Saa ikifika Mungu anaachilia kibali. Sasa mwanangu kapige mkutano. Siku tukifanya mkutano hapo utasikia Dodoma inatikisika. Utasikia Dodoma inajua kuna mkutano unafanyika mahali. Sio tu kufanya tu kwa sababu ni kufanya. Hatuendi tu kwa sababu tunakwenda. Tunakwenda kwa sababu tuna kibali kinachoturuhusu kwenda. Unaelewa vizuri? Hatufanyi tu kwa sababu tunafanya. Tunafanya kwa sababu tuna kibali kinachotupa ruhusa ya kufanya hicho tunachofanya. Wangapi wako tayari kupokea kibali cha Mungu? Pokea kibali cha Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nasema pokea kibali cha Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni dada uko hapo ni mzuri ukijiangalia. Yaani mbona mimi jamani? Ha? Uko bize kutafuta makeup mpya mpya. Ni ipi nyingine imetoka? Ni ipi imetoka? Unafikiri utaolewa kwa sababu hiyo? Kuna kibali mwanangu. Kuna mtu hapaki makeup. Kuna mtu hana muda wa kutafuta lipstick. Lakini angalia wanaume wanavyokimbizana hapo kama nyuki. Huyu amenizidi nini? Jamani. Mbona wanaume wanakiwa? Mwisho umekaa unamhesabia mwenzako. Kibali, wale hapo kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na kibali, ukiona unaishi maisha ya kulazimisha lazimisha, kula kwako mpaka ulazimishe. Kukaa na watu mpaka ulazimishe. Una shida kwenye hili eneo la kibali. Na Mungu amenituma nikusaidie. Sema amina kubwa. Hatutakiwi kuishi maisha ya kulazimisha. Unatakiwa mtu akikupenda akupende tu. Sio kama unaelewa vizuri? Sio anakupenda alafu unaanza wewe ndio unaanza kulazimisha upendo. Unasikia, si unipende. Si unipende. Haunipendi siku hizi. Eh? Haunipendi siku hizi. Dada, ukishagundua hivyo, acha kuhangaika, nenda rudi magotini, anza kutafuta kibali upya. Uko hapo unalazimisha, eti haunipendi siku hizi. Haunipendi, hakupendi. Umeshakuona kibali hakipo tena. Watu wenye kibali hatulazimishi kupendwa. Ukiwa na kibali watu wanakupenda tu automatically. Hello? Unanielewa vizuri? Ukiona unaishi mahali unalazimisha vitu, ujue una kibali kwenye hicho kitu. Kama ni cha kufaa kwenye maisha yako, omba kibali. Kama unaona hakifai, achana nacho kwa sababu hutapata matokeo. Unaelewa? Unaelewa vizuri? Na haya ni maombi maalum. Tengeneza nafasi ya maombi maalum, unaomba tu kwa ajili ya kibali. Wakati huo huombi maombi mengine, kwa sababu hii ni muhimu sana mwanangu. Unaomba tu kwa ajili ya kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, naomba kibali. Napoenda kutaka kufanya kitu hichi, nipatie kibali kwenye hichi kitu. Napoenda kutana na hao watu, nipatie kibali kwa hao watu. Sio kama unaelewa vizuri. Haya ni maombi maalum. Haleluya. Sijui kama ni wangapi wanaombaga hayo maombi. Ha? Ukiniona hata mimi nasimama hapa na kuhubiria, sisimami hapa bure. Kabla sijaja hapa, niliomba, nikamwambia Mungu naomba kibali. Nitakapokuwa naongea na hao watu. Wewe unafikiri sasa hivi nimetumia zaidi ya nusu saa, dakika 45, ni saa nzima linaenda. Unaweza kukaa mahali ambako hauoni kama kuna faida, yaani hauoni kama kuna eti tu ukae hapo unisikilize masaa yote haya. Kama sina kibali, rafiki. Hivi viti vimeenda wapi? Wameenda wapi waliokaa hapa? Sija kaanza kunipa mashaka. Sina kibali. Wameenda wapi? Ukiona unaenda mahali umeanza kuongea watu wanaondoka, ujue huna kibali. Sasa hii inanitia mashaka. Sina kibali kweli? Lakini nyinyi mpo. Nina kibali. Kuna mtu huko hapa, ukienda mahali watu kabla hujafika watu wanaongea. Wewe ukienda hapo wakikuona kwa mbali mkutano unasawanyika. Wanasema, anakuja, anakuja, watu wanasambaa. Hata kama ni kijiweni watu wanapiga story. Ukitokea tu wewe, ase, ninaondoka bwana, ninaondoka. Watu wanaondoka, unabaki peke yako.
Hujawahi kuona hiyo kitu? Yeah. Kama sio kwako, kuna rafiki yako akijaga tu mnasambaa, mnaacha story. Sorry, baadaye baadaye, baadaye baadaye, watu wanasambaa. Haleluya! Maana yake ni nini? Hauna kibali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hicho kinaitwa kibali cha kufanikiwa duniani. Kuna kibali cha kufanikiwa. Wana wa Israeli walipoachiliwa hicho kibali wakafanikiwa, wakataka vitu vya thamani, vitu vya fedha na vitu vya dhahabu. Hiyo inaitwa kibali cha kufanikiwa. Sema kwa jina la Yesu, ninaita kibali cha kufanikiwa. Hicho kibali kilichokuwa na wana wa Israeli, wakafanikiwa kupata vitu vya fedha na vitu vya dhahabu. Hicho kibali kiwa juu yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Kuna kibali cha kutoka kwenye matatizo. Kuna watu mko hapa, uko kwenye matatizo ambayo yasingeisha kama usingebahatika kukutana na neema ya neno hili ama ya somo hili linalokufundisha hapa leo. Kwa sababu kuna mahali ili utoke, kuna mahali pa matatizo ili utoke, unahitaji kibali. Kuna kibali lazima kipatikane hapo ndio uruhusiwe kutoka kwenye hilo tatizo. Vinginevyo ulikuwa unafia hapo. Sijui kama nielewa sasa. Kuna mtu ananipata vizuri? Kuna mahali pa jangwa unahitaji kibali cha Mungu kutoka kwenye hilo jangwa. Kuna mahali pagumu unahitaji kibali cha Mungu kutoka kwenye hayo magumu. Kuna mahali pa gereza panahitaji kibali cha Mungu ili utoke kwenye hilo gereza. Waliokuwepo juzi hapa niwafundisha, tuliona kwa habari ya Yusufu. Maandiko yanasema Yusufu anakamatwa, anawekwa gerezani. Wote tunafahamu ukiwa gerezani ni mahali ambako labda tu umetoka ndio utakuwa na maisha yako huru. Lakini kama utasalia kubaki gerezani, maana yake utakula kwa amri ya aliyekuweka gerezani, utalala kwa amri ya mtu, utavaa kwa amri ya mtu. Sinaonaga pale hapa leo kisuti pale mwanangu. Ukishaingia pale mpaka kuvaa unaamriwa uvae mavazi ya aina gani. Halo? Dalili ya kujua kama uko gerezani ni kuona unaishi maisha ambayo huyapendi. Ukiona unaishi maisha ambayo hauyataki, ni dalili ya kuwa uko kwenye gereza. Unataka kula pilau, unakula ugali dagaa ama ugali msusa. Unataka kuvaa vizuri, Bwana Yesu asifiwe sana, unavaa vibaya. Unataka kuwa mtu wa aina fulani, lakini unakuwa mtu wa aina nyingine ambayo sio kama unavyotaka. Maana yake ni nini? Uko gerezani. Kuna mtu anaelewa? Mtu akiwa gerezani anaishi kwa amri aliyemweka wapi? Gerezani. Hutaishi kwa matakwa yako. Unatamani kula nyama, utaletewa maharage. Unataka utaki, unabaki na matamanio. Yaani ningepata nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ningepata nyama, lakini hauna namna kwa sababu uko gerezani, utakula kwa amri ya nini? Ya mkuu wa magereza. Mkuu wa gereza anasema nini? Leo okay, leo watakula nyama lakini mnofu moja moja. Mkuu wa gereza akasema hapo unakula kanyama lakini mnofu mmoja mmoja. Yaani unakuwa unaishi maisha ya kupangiwa ukiwa gerezani. Kwa ndio maisha ambayo yalimkuta Yusufu. Inawezekana sasa hivi tunapoongea kuna mtu anaishi maisha ya gerezani. Unataka kuwa mtu wa aina fulani, lakini unajikuta unakuwa unaishi mtu wa aina nyingine tofauti na unavyotaka kuwa. Unataka kula kitu fulani, lakini unakula kitu ambacho hautaki kula. Unataka kuwa mtu wa aina fulani, hauwi hivyo. Unataka kufanikiwa, unakuwa maskini. Pamoja na jitihada na kupambana, ambacho hukujua hayo ni maisha ya mtu aliyoko wapi? Gerezani. Mtu aliyoko gerezani utatamani kula vizuri, lakini hautakula vizuri kwa sababu uko wapi? Gerezani. Utakula kwa amri aliyekuweka wapi? Gerezani. Unatamani kuvaa vizuri, yani jamani, kale kagauni. Yaani kuna tugauni fulani tumetoka tuzuri kweli, unaishia kwenye matamanio.
Na kuwaona wengine wanavaa. Wewe uko magereza utavaa nguo za gerezani. Ha? Utavaa nguo za gerezani, huko gerezani. Unatamani kula vizuri, huwezi kula vizuri rafiki. Maisha ya mtu aliyeko gerezani. Kwa Yusufu yuko gerezani, hakuna option. Inabidi aishi chini ya mkuu wa magereza. Anataka nini? Maandiko yanasema, na hii ndio neema ambayo Mungu wetu alionayo, ambayo ametupa watoto wake. Sema amina kubwa kabisa. Ungepiga makofi kwa ajili ya Mungu wetu, ungepiga makofi kwa ajili ya Kristo Yesu aliye hai. Biblia inasema Yusufu akiwa gerezani, Mungu akaachilia kibali juu ya mkuu wa magereza. Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu akampa Yusufu kibali kwa mkuu wa gereza. Unaelewa maana yake? Maana yake ni kwamba Yusufu akiwa gerezani, wakati wafungwa wengine wanaamka saa 10, saa 11 kwenda wanaenda shambani, Yusufu analala. Mkuu wa magereza si amekamatwa? Halo? Mkuu wa magereza yuko chini ya kibali cha kuna Yusufu ana kibali juu ya mkuu wa magereza. Kwa hiyo wakati wengine wanaambiwa, amkeni, amkeni. Yusufu, wewe lala kidogo, lala, lala, lala. Twendeni tukalinde. Kasoro Yusufu tu. Sijui kwa nini vizuri. Wakati wengine wanaletewa ugali maharage, yule kampeni nani pilau. Yusufu, pilau hiyo ni ya kwako kwa ajili yako. Sijui kwa nini vizuri. Wakati wengine wanapitia mateso, Yusufu anawekwa mahali pazuri. Why? Ana kibali. Sijui kama kuna mtu anaelewa vizuri. Bwana akupatie kibali juu ya watesi wako. Kuna watu leo wanakuonea, Mungu akiachilia kibali juu yako, wanageuka kuwa rafiki zako. Sema amina kubwa kabisa. Kuna watu wamekaa mahali pa mateso, wamekuweka mahali pa mateso, wao ndio wanasimamia mateso yako. Mungu aachilie kibali, wageuke rafiki zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hawa watu ni muhimu sana kwa sababu saa nyingine tunawahitaji, kwa sababu wao wamebeba kitu cha daraja ya kutupeleka sehemu fulani. Hawa kuna wakati wanatakiwa watoke kwenye uadui wawe rafiki zetu ili watusogeze mahali pa hatima. Sema amina kubwa kabisa. Kuna namna kibali cha Mungu kinafanyaka. Kibali cha Mungu kinaweza kumfanya mtu mbaya wako kuwa mzuri kwako. Haleluya. Kuna watu mko hapa mtaachiliwa kibali, waliokuwa wanawachukia mtashangaa wanaanza kukufurahia. Waliokuwa wanaonekana maadui zako utashangaa wanaanza kuwa rafiki zako. Sema amina. Na hawaji tu kuwa rafiki zako kinafiki, wanakuja kuwa rafiki zako ili watumike daraja la kupeleka sehemu. Sema amina kubwa kabisa. Kwa Yusufu wakati wengine wanaenyeka gerezani, Yusufu akawa anaishi kwa mrija. Anachokonoa na meno kabisa. Mnasemaje? Tunaenda kulima, haya karibuni mtanikuta hapa. Haleluya. Yusufu, sisi tumekula ugali maharage haya. Mimi kwa sababu hapa nakula nyama choma. Nina kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kibali hicho anakipatia akiwa gerezani, kitu ambacho kinanishangaza sana. Kumbe hata ukiwa gerezani unatakiwa kuwa na kibali. Kuna wengine mko hapa mnapata mateso makali kwa sababu uko kwenye gereza ambalo hauna kibali. Hatuwezi kukwepa saa nyingine kuwekwa gerezani, kwa sababu inawezekana gereza likatumika kuwa njia ya kutupeleka sehemu. Lakini tunaishije kwenye haya magereza? Halo? Tunaishije kwenye haya magereza? Najua hapo mahali pa mateso uliyopo ni mahali ambako Mungu amepaandaa ili kukupeleka, kukusogeza mahali pa hatima yako. Lakini unaishije ukiwa hapo mahali pa mateso? Je, utaishi kwenye hali hiyo ya kulialia kila mara? Hapana. Mungu aachilie kibali hapo. Mungu aachilie kibali. Pamoja na kuwa panaonekana ni mahali pa mateso, lakini utacheka katikati ya hapo mahali. Sema amina kubwa kabisa. Haleluya. Pamoja na kuwa panaonekana ni mahali pagumu, lakini utasurvive katikati ya hapo mahali pagumu. Haleluya. Ndicho ambacho Mungu alikifanya kwa Yusufu. Hatupiti kwenye magumu ili magumu yatuweze. Tunapita kwenye magumu ikiwa magumu yameandaliwa kama njia ya kutupeleka mahali petu pazuri. Katikati ya magumu tuishi kama wafalme, tukiwa na kibali. Sema amina kubwa kabisa. Katikati ya jangwa watu walikula chakula katikati ya jangwa. Biblia inasema katikati ya jangwa, mahali ambapo hakuna chakula, Mungu alitengeneza namna watu wake wakala katikati ya jangwa.
So haimaanishi atapita katikati ya jangwa. Tunaishije tukiwa jangwani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona umeokoka wewe kwenye magumu, yani magumu yana nguvu, huwezi kufurukuta katikati ya magumu. Kitu ulikosa mwanangu ni kibali tu. Naachilia kibali juu yako. Nasema naachilia kibali juu yako. Nasema naachilia kibali juu yako. Mahali penye msiba, mahali penye machozi, utacheka katikati ya machozi. Sema amina kubwa kabisa. Haleluya. Mwambie jirani yako utacheka katikati ya machozi. Ndicho ambacho Mungu alimfanyia Yusufu. Na ni kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema hapendi kuona mtu wake anateseka. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 30 31. Mungu anajisikia vibaya kuona mtu wake akiteseka. Ndio maana aliachilia favor, aliachilia kibali chake, aliachilia namna fulani hivi ya upendeleo, akaachilia kibali kwa Yusufu. Anapokaa gerezani asiishi mateso akiwa gerezani. Hapo mahali pa gereza kwenye ndoa yako hautateseka, pamoja na kuwa kwenye hilo gereza kwenye ndoa yako katika jina la Yesu. Hautateseka kwenye hilo gereza la ugumu wa maisha. Hautateseka kwenye hilo gereza la magonjwa. Hautateseka. Kwa nini? Kwa sababu kuna kibali Mungu ataachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kuna saa unahitaji kibali cha Mungu katikati ya magumu. Usilie tu. Usione utasaidika kwa kulialia tu. Kuna wakati fahamu hii akili, fahamu hii hekima kwamba hapa gerezani nahitaji kibali cha Mungu. Kwanza napoendelea kukaa kwenye hili gereza niwe sawa, gereza lisinikandamize, gereza nisiteseke nikiwa gerezani, nahitaji kibali cha Mungu. Ukishaalika kibali cha Mungu hapo kinakusaidia kuishi humo gerezani. Kwa kuwa Mungu ataachilia hicho kibali, kibali kinafanyika kuwa daraja la njia ya kukutoa kwenye hilo gereza kuelekea mahali ambako umeandaliwa na Mungu. Kwa hiyo unahitaji kibali. Wacha kulia kwenye hayo magumu. Mwangalie jirani yako, mwambie usilie tena kwenye hayo magumu. Ita kibali cha Mungu ukiwa hapo kwenye hayo magumu. Ni kweli mwanaume haeleweki. Ndio kila saa unalialia. Mwisho umekuwa kama nitaia. Sawa tu. Sawa tu. Na shetani anasema hapa hakutakiwa kulia, alitakiwa aombe kibali. Ameonyesha udhaifu. Analia, subiri. Ndiye anazidi kumkamata jamaa. Anazidi kuwa haeleweki. Kumbe ni mahali ambapo ulitakiwa kuelewa. Bwana anajua ameniweka kwenye gereza kama Yusufu, lakini naita kibali chako. Nikiwa kwenye hili gereza nisilie, nikiwa kwenye hili gereza nisipate madhara yoyote, nikiwa kwenye hili gereza nisighafilike kwa namna yoyote. Mungu anatafuta watu wa aina hiyo. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana uliishi kwenye haya maisha kwa sababu ulikuwa hujui. Leo nimekufundisha, kuna kitu umefahamu, kuna kitu umeelewa. Haleluya. Hauna hela, usilie. Ni kweli uko tayari kwenye gereza la kukosa fedha. Mwambie Mungu, naomba kibali. Kibali chako kinaweza kunitoa kwenye hii hali. Kibali chako kinaweza kuniondoa kwenye hii hali ya aibu, kwenye hii hali ya kukosa fedha, kwenye hii hali ya fedha. Kibali chako kinaweza kunitoa kwenye hii hali ya fedha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Namna nyingine, nisikilize vizuri. Wangapi wamechoka? Kama umechoka sema nimechoka. Nimekuruhusu sema nimechoka. Kama hujachoka sema sijachoka. Aha. Namna nyingine ya kutoka gerezani, namna nyingine ya kutoka kwenye magumu, namna nyingine ya kutoka kwenye magumu, namna nyingine ya kupata kibali ni namna unavyoishi na watu. Mwambie jirani yako namna unavyoishi na watu.
Namna unavyoishi na watu.
Wema unaofanya leo kwa mtu, nisikilize. Wema unaofanya leo kwa mtu ni njia ya kujipatia kibali wakati wa uhitaji wako.
Amina.
Ndio maana anawapenda watu fulani, wanasema wema ni akiba.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yusufu akiwa gerezani, pamoja na kuwa Mungu aliachilia kibali kwa mkuu wa gereza, Yusufu akapata kibali kwa mkuu wa gereza, lakini kibali kile kikaendelea kusafiri. Watu fulani akiwa gerezani, ili atoke gerezani ilikuwa inabidi watu watumike, watu watumike, wawe sababu ya Yusufu kutoka gerezani.
Yes. Amina.
Kuna mtu yuko hapa, kuna mtu ni sababu ya kutoa sehemu fulani kusogeza sehemu nyingine.
Amina.
Kuna mtu yuko hapa, kuna mtu ni sababu ya kukuondoa mahali fulani kukupeleka sehemu fulani.
Yes. Yes. Amina. Amina.
Umedumu hapo hapo, umekaa hapo hapo kwa sababu ya namna ambavyo unaishi na watu vibaya.
Yes. Kabisa kabisa.
Kuna mtu amebeba hatua ya maisha yako, na huyu mtu ili uone hatua za maisha yako ulitakiwa kuishi naye vizuri, ulitakiwa kujua jinsi ya kuishi naye.
Amina. Amen. Amina.
Kuna watu huko hapa mmepoteza baraka zenu, mmeshindwa kuwa watu wengine, mmeshindwa kuwa watu wa matokeo kwa namna ambavyo mliishi na watu vibaya.
Kabisa. Yes. Amina. Kabisa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema akiwa gerezani Yusufu, watu fulani wakaota ndoto.
Yes. Amen.
Walipoota ndoto, sasa kumbuka hawajui kama Yusufu anatafsiri ndoto.
Amina.
Hawajui. Wakawa wanajipigia story. Wako wanajipigia story. Ah, sasa ndugu yangu, leo nimeamka asubuhi, nimeota ndoto mbaya sana. Hiyo ndoto imenitisha. Yaani hiyo ndoto imeninyima usingizi kabisa. Umeotaje? Wanasimuliana. Yusufu yuko hapo pembeni anasikiliza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Aliposikia Yusufu akamwambia, ndugu zangu, mnaweza kunisimulia mlivyoota?
Yes.
Mwambie jirani yako hekima ya kuishi na watu.
Hekima ya kuishi na watu.
Wewe uko hapo unafikiri saa nyingine unajichelewesha kwenye maisha yako. Ongea na watu.
Yes.
Umekaa peke yako peke yako pale nyumbani, majirani wote uelewani nao.
Amen.
Kuna watu wamebeba madili.
Amina.
Kuna mtu akija atakwambia kitu ambacho kinaweza kuleta mapinduzi kwenye maisha yako, kinaweza kuleta matokeo chanya kwenye maisha yako.
Amina. Amina.
Wewe uongee na watu, watakwambia saa ngapi?
Hapo sasa.
Wakikuona wanasema yaani kazi alitakiwa kufanya huyu mama, lakini sasa
Kabisa.
tunamwambiaje sasa?
Yes.
Ukiamka asubuhi yuko hivi, niko busy, niko busy na Yesu, sitaki kuongea na watu. Utabaki na umaskini wako, ongea na watu.
Amen. Kabisa. Yes.
Kaa na watu vizuri.
Amina.
Panda mbegu kwa watu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema Yusufu akaongea na wale watu. Alipozungumza na wale watu, kumbe walikuwa wanaongea dili.
Yes.
Walikuwa wanaongea dili ambalo litamtoa Yusufu gerezani.
Amen.
Yusufu alikuwa hajui. Jaribu kuwaza kama Yusufu asingejikaribisha kwa wale watu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama Yusufu asingeongea na wale watu vizuri.
Amen.
Njia ya kukutoa sehemu kwenye maisha yako, kuna mtu ameandaliwa na Mungu.
Yes. Amina.
Mwambie jirani yako, baraka zinakaga kwa watu.
Baraka zinatoka kwa watu.
Yaani saa nyingine baraka unazozitafuta wewe kwenye biashara yako haziko kwenye biashara yako, ziko kwa mtu fulani.
Yes. Kabisa kabisa.
Unaelewa?
Amen.
Baraka unazokuja kuzitafuta kanisani saa nyingine haziko hapa, ziko kwa mtu.
Yes. Amina.
Inawezekana yuko hapa hapa kanisani, inawezekana ni mimi hapa.
Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini namna unavyonichukulia chukulia poa,
Hapo sasa.
unabishana na baraka zako.
Kabisa kabisa.
Mwambie jirani yako, ishi na watu vizuri.
Ishi na watu vizuri.
Yusufu akawa anasikiliza wale watu, akawaambia, ndugu zangu, mbona mnachokisema mimi nakiweza?
Yes. Amen.
Nakiweza. Haleluya.
Amen.
Kweli yeye, hebu tuambie. Jamaa akaanza kuambia, wewe sikiliza, ndoto uliyoota inamaanisha hivi, utatoka gerezani, lakini utakapotoka utaenda kuuawa.
Yes. Amen.
Na wewe mwingine, wewe utatoka gerezani, lakini utakapotoka utarudishwa kwenye nafasi yako Ikulu.
Amina. Amina.
Alafu akamaliza kwa kusema hivi, utakapofika Ikulu usinisahau.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kumbe utakumbukwa na watu kutegemea na namna ulivyoishi na watu.
Yes. Amina.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Utakumbukwa na watu mahali pa asali, mahali pa neema, kutegemea namna ulivyoishi nao, mahali pabaya, mahali pa gereza, mahali pagumu.
Yes. Kabisa. Kabisa. Yes.
Kuna mtu leo unamchukulia poa kwa sababu wote ni maskini, mnaonana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kumbe huyo mtu ndiye anaweza kuwa daraja lako kesho na kukupeleka sehemu nyingine.
Amen. Amina.
Amina.
Lakini Yusufu alikuwa na hekima, alikuwa anajua.
Amina.
Wote walikuwa maskini, lakini Yusufu akawa anaelewa kwamba saa nyingine mtu anaweza kuwa sababu ya mimi kwenda mahali fulani, ingawa leo tunaonekana wote ni maskini.
Kabisa. Yes. Amen. Yes.
Maisha tunayoishi ni fumbo,
Kabisa.
huwezi kuijua kesho yako. Kuna wengine mko hapa, kesho yenu iko kwenye mikono ya watu.
Kabisa kabisa. Yes.
Haleluya.
Amen.
Siku zikaenda, siku zikapita, maandiko yanasema wale watu wakatolewa gerezani. Yule mmoja alipotoka akaenda akauawa, mwingine alipotoka akarudishwa ikulu.
Amen. Amen. Amen.
Siku zikapita, Yusufu akiwa na kibali gerezani, na hatujui aliishi muda gani gerezani, hatujui, Biblia haijasema.
Yes.
Kwa amekaa gerezani, siku zimepita nyingi. Kuna wema unaweza, unajua kuna vitu vingi sana vinazuia watu kubarikiwa. Kuna mtu anataka ili atende mema, anataka ajue atapata nini kwenye huo wema.
Amina. Amen.
Unataka nikusaidie, utafanya, utalipa nini? Ha? Niambie nitafaidikaje? Nitafaidikaje? Kuna vitu vingine mwanangu, wewe fanya tu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wewe fanya tu kwa sababu hujui utalipwa kwa namna gani.
Amina. Amina.
Wewe fanya tu kwa sababu hujui ni siku gani utalipwa.
Amina. Kabisa kabisa.
Inawezekana unaweza ukafanya leo na ukalipwa leo leo.
Amen.
Inawezekana unaweza ukafanya leo siku usiyoitarajia, siku ambayo hauna msaada, siku ambayo huoni njia.
Yes. Amen. Yes.
Wema wako uliofanya miaka mingi iliyopita ukakusaidia.
Kabisa kabisa.
Na saa nyingine wewe umeshasahau.
Amina.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jamaa alipoenda kule ikulu, wakati amekaa kule ikulu, Biblia inasema mfalme akaota ndoto ambayo wachawi na waganga, watu wenye akili, wasomi walishindwa kutafsiri hiyo ndoto.
Amen.
Jamani, mtumishi tu pale pale kwa mfalme, ni mhudumu pale kwa mfalme.
Amen. Yes.
Sijui alikuwa mfanya usafi, wakati anafanya usafi pale anasikia watu wanakuna vichwa, wakuu wanakuna vichwa, mawaziri wanakuna vichwa, wataalamu wanakuna vichwa.
Yes. Amina. Yes. Amina.
Jamaa akawa anajiuliza watu wanasumbuka na nini? Wanateseka na nini?
Yes.
Baadaye akasikia wanaongelea habari za ndoto.
Yes.
Jamaa akasikia akasema, kumbe ni habari za ndoto.
Amen.
Kuna mtu tulimwacha kule gerezani.
Amina.
Akaenda kwa mfalme, akaenda akamwambia mfalme, samahani, naweza kuchangia hapa? Mfalme akamwambia karibu. Najua hapa ni mahali tumeshindwa sasa.
Amen.
Tunahitaji mawazo ya kila mtu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Hebu sema, pengine unaweza kusema kitu ambacho kinaweza kutusaidia.
Amen. Yes.
Jamaa akaanza kuambia, akamwambia mfalme, sikiliza. Wakati nikiwa gerezani tuliwahi kuota ndoto kama ulivyoota wewe.
Yes. Amen.
Kuna mtu mmoja yuko mle ndani, ni Myahudi, alitutafsiria ndoto na hiyo tafsiri ikatokea kama alivyosema.
Yes. Amina. Yes.
Haleluya.
Amen.
Saa nyingine jamaa wakati anasema vile alikuwa hajui kama anamkumbuka Yusufu. Kuna wakati mwingine utafanya wema kwa watu wasikumbuke kama uliwahi kuwatendea wema, lakini haitazuia kuwafanya wao kulipa wema uliowafanyia.
Amen. Kabisa. Amina.
Mimi sina hakika kama jamaa alikuwa anakumbuka kwamba ndiye analipa wema pale, alikuwa hajui, alikuwa anaongea tu.
Yes. Amen.
Lakini lile neno utakapofika kwa mfalme usinisahau nikumbuke, likazaa matunda.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mfalme akaamuru akasema, nendeni mkamlete huyo Myahudi nimuone. Wakamtoa gerezani. Yusufu ana mandevu, kichwa kimejaa nywele za ovyo. Akamwambia, sikilizeni, mnyoeni vizuri, akae vizuri, mpakeni mafuta mazuri, mvalisheni nguo nzuri.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini hebu angalia hilo daraja la Yusufu kufika hapo limepitia wapi? Kuna watu ukikaa nao vizuri ni sababu ya wewe kufika mahali unakotaka kwenda.
Amen. Yes.
Watu wengi wameshindwa kufika mahali pa hatima zao kwa sababu hawakujua kuishi na watu fulani, hawakujua kukaa na watu vizuri.
Kabisa kabisa. Yes. Amina.
Na saa nyingine hao watu hawajulikani, wanakujaga saa nyingine wengine hutawazania, hutawajua.
Amina.
Wengine wanaweza kuwa watu wa kawaida wa chini sana, hawajulikani.
Kabisa. Kabisa. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini ndio watu waliobeba hatima, ndio watu waliobeba matokeo yako.
Amina.
Kwa namna unavyoishi na watu vibaya, ndio namna unavyozidi kusogeza hatima yako mbali.
Yes. Kabisa kabisa.
Juzi nilikuwa nawafundisha hapa, nawaambia kuna watu wana roho za ajabu. Unamnyima mtu mavi, Yaani chakula.
Yes.
Kitu ambacho kikula baada ya dakika kadhaa unaenda unakitupa huko pasipojulikana.
Amen.
Sitaki mle chakula changu, nakula chakula. Unamsimanga mtu kwa sababu ya mavi. Yaani mimi sina hela za kulisha watu ovyo. Ujui huyu ambaye unamnyima leo wali amebeba kitu gani cha thamani cha maisha yako.
Yes. Amina.
Kwa wali tu ungeweza kumfanya huyu mtu akakupa matokeo yanaweza kusaidia maisha yako yenye thamani zaidi ya wali ambao ulimnyima.
Yes. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Karimu watu, kaa na watu, penda watu, wakaribishe watu, ishi na watu vizuri.
Yes. Amina. Amina. Amina.
Kuna mtu ananipata vizuri hapa?
Amen.
Umekaa una niroli baya baya, umekunjamana kunjamana, hutaki kushirikiana na watu, hutaki kukaribisha watu, umekaa uko peke yako peke yako.
Amina.
Mwanangu, utafanikiwa.
Kabisa.
Unataka kufanikiwa?
Yes.
Kuna mahali mafanikio yako yamebebwa na mtu.
Amina.
Jina lako barikiwe sana.
Amen.
Wacha nipatie shuhuda. Mimi hapa unaniona ni matokeo ya mtu fulani.
Amen.
Siku moja tulipokea malaika bila kujua.
Yes.
Mama ni shahidi. Yaani matokeo ya hii huduma yalizaliwa pale. Ni kweli nilikuwa huko nyuma nimesoma, nimefanya nini, nimesomea vitu vya huduma na nimekaa kwenye huduma, lakini nilifika mahali ndoto ya kufanya huduma ikawa imepotea, nikawa niko busy na shughuli zangu. Mungu katika kutaka kunirudisha, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu cha ajabu sana kilifanyika.
Yes.
Pengine huwa nawazaga nisingefanya hivyo, pengine hata nisingekuwa hapa. Na sijui ningekuwa wapi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Siku moja tumekaa hivi nyumbani, tumepanga mahali ambapo kuna wapangaji wengi.
Yes.
Ghafla tukashangaa anatokea kibibi kizee, kibibi. Bibi kweli kachoka. Alafu mchafu mchafu. Tunashukia kwenye mlango wetu mahali penye wapangaji wengi.
Amen.
Mwamshe aliyelala, mwambie amka usilale.
Amka usilale.
Tukasikia kongo kongo kongo. Kongo kongo kongo. Tunafungua, tunakutana na kabibi. Kale kabibi kakaingia ndani, kakapitiliza mpaka ndani. Kakakaa kwenye makochi. Makochi yetu ndio mapya tumeyanunua nunua. Sasa ukikaangalia, bibi na hii miguu imepauka, imechafuka chafuka namna hii. Nguo zenyewe zimechafuka chafuka namna hii, anakaa kwenye makochi yangu. Kakakaa pale, kumbuka simfahamu, sijui ametoka wapi. Kama ingekuwa wewe kwa dunia leo ungesema ndio wachawi wachawi hawa.
Amen. Amen.
Tena ni mbibi. Hao ndio wachawi wachawi hao.
Amina.
Lakini taratibu Roho Mtakatifu akawa ananifundisha kitu cha ajabu sana.
Yes.
Nikakumbushwa andiko kwamba msiache kuwakarimu wageni, kwa sababu kuna wengine walipokea malaika bila kujua.
Amina.
Nikakumbushwa hilo andiko.
Yes.
Nikaondoka kwenye ile hali ya kumwandama yule bibi. Nikaanza kumkarimu. Kabla bibi, tukajikuta tunamkarimu yule bibi. Karibu, karibu sana. Asante. Asante.
Amen.
Haongei sana yule bibi. Haongei sana. Nikamuuliza bibi, umetokea wapi? Akasema nimetokea mnada. Kule ni mnada mpya. Mnada mpya. Umekujaje? Nimekuja tu. Ulipanda labda pikipiki, daladala. Kwa sababu najua ilinishangaza, huyu bibi ametokaje mnada mpya mpaka kuja kwangu, kapita nyumba ngapi mpaka aje kwangu?
Amen. Yes.
Kwa nitaka kujua pengine alikuja na mtu. Akasema nilikuwa natembea. Bibi anaweza kutembea kutoka mnada mpya mpaka maili 2 kwa miguu, alafu apite nyumba zote mpaka kwangu. Nikasema haya, karibu. Bibi, unakulaga nini? Akasema maziwa.
Nikamwambia kimbieni tafuteni maziwa. Ugali sasa kidogo. Kama mama changamka. Mama akawa ameandaa pale ugali haraka haraka. Tena ulikuwa unaanzia maziwa kupika. Kaandaa ugali pale haraka haraka. Tukamletea bibi na maziwa. Nikakumbuka wakati bibi anasema nataka maziwa, nikakumbuka Ibrahim wakati anakaribisha wale malaika aliwapatia maziwa badala ya maji.
Amina.
Nikajua watu wa mbinguni wanapendaga maziwa.
Yes.
Kwa hiyo ikazidi kunipruvia kwamba mtu niliyepokea kwa sura anaonekana mwanadamu, lakini inawezekana ni mtu wa mbinguni nilikuwa nimepokea.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yule bibi akala maziwa, akanywa maziwa. Baadaye akasema, sina nguo. Yaani unajua nguo zangu hizi zimechafuka. Sijui nini nani, akaanza kuongea maneno fulani. Nikamwambia mama, kuna viatu nilikuwa nimemnunulia jana, mama hajavivaa, ndiye amepanga avivae leo sasa ambako huyu bibi ndiye amekuja.
Amen.
Nikamwambia mama akachukua vile viatu, mama akaikimbia ndani akachukua vile viatu vipya, tukampa yule bibi. Nikamwambia mtafuta na nguo zingine zingine huko nzuri nzuri, tumpe huyu bibi. Tukamkabidhi yule bibi. Kwa umri wa yule bibi haikuwa rahisi kuongea yale maneno.
Amina.
Wote tunafahamu mtu kadri unavyozidi kukua ndivyo ambavyo uwezo wa kufikiri, akili unazidi kurudi utotoni.
Amen.
Sio, unaelewa vizuri?
Amina.
Na yule bibi alikuwa kizee, yaani napokuambia kizee ni kizee. Alipokabidhiwa zile nguo na vile viatu, yule bibi akaanza kutamka maneno. Mfanikiwe sana mjukuu wangu.
Amen.
Sijui nini na nini na nini, Mungu akubariki sana. Sijui nini na nini, Mungu akuongezee.
Amina.
Mungu akufanikishe.
Amen.
Sijui nini na nini na nini.
Amen.
Kaongea maneno mengi pale yule bibi. Simfahamu. Akamaliza akakusanya nguo zake. Wakati tunajipanga tumsindikize, tunakuja kutoka sebuleni mtu hayupo. Tunatafuta mahali pengine labda unajua mtu akiwa ametoka kwa muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ambaye hawezi kupanda usafiri wowote, anatembea kwa miguu, unaweza kumuona kirahisi.
Amina.
Tumetoka njiani tunatafuta bibi hatumuone.
Yes.
Hata kama alipanda pikipiki tungeisikia hata.
Amen.
Hatukumuona bibi, akapotea. Ndani ya siku chache ndio siku ambazo Roho Mtakatifu alianza kuniita kwa habari ya huduma.
Amen.
Baada ya hilo tukio
Amina.
nikashangaa nimekamatwa na frequency za mbinguni. Nasikia naambiwa wakati umefika.
Amina.
Wakati umefika.
Yes.
Hii ndio saa ya kunitumikia. Wakati umefika.
Amina.
Kwa unaweza kukuta kuna vitu hatima yako ama mahali unakotakiwa kuwa, mahali pa maono yako pamebebwa na mtu fulani ambaye unatakiwa kuishi naye vizuri, unatakiwa kumfanyia vizuri, unatakiwa ufanye vyema kwake ili awe daraja ya kupeleka sehemu fulani.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe watu wakija kwako, ukifika unabadilisha maji ya ugali yanakuwa ya kuoga. Kumbe ndio siku ulikuwa umepokea malaika hapo.
Amina.
Walitakiwa tu wanywe yako kachai ili ubarikiwe, ili kitu fulani kianze kutokea.
Yes. Amen. Amina.
Hey, maji ya kuoga. Maana unaoga huko mwisho unababuka.
Amina.
Ilikuwa hapa kisa cha yule mama ambaye tulienda kumtembelea, tukamtie moyo, alionekana kanisani muda mrefu.
Yes.
Tumeshakula wote majumbani kwetu, tumejisikia tu kwa upendo, tukamtembelea mama fulani, hatujamuona muda mrefu kanisani. Tumefika pale, kumbe mama alikuwa ameandaa ugali. Ndiye aanze kupika, amechemsha maji sasa, amechemka maji ya ugali. Amesikia tu hodi. Alipofungua akatuona ni sisi. Ekaenda zikaanza pale. Nani? Haya maji ya kuoga tayari yameshachemka. Kumbe ni ya ugali. Sasa na katoto fulani pale. Ni kakubwa kubwa. Kama kabinti kangu kale kama Mariamu, kale ka kwanza. Kakubwa kubwa kidogo kana ufahamu. Kakaropoka hapo. Kwa hiyo mama atupiki tena ugali. Wewe nani alikwambia maji ni ya ugali? Haya maji sio ya ugali. Hebu ongeza mdogo wako. Yule mtoto akakasirika. Maji yalikuwa ya ugali, tuna njaa. Mama amebadilisha amekuwa ya kuoga tena. Akamchukua mdogo wake kwa hasira. Akamtupa kwenye yale maji. Yule Lakini sisi moyoni tukajaza tukasema mtoto hawezi kusema uongo. Haya maji yalikuwa ya ugali haya.
Amina.
Sasa hebu angalia.
Yes.
Hatukuwa na njaa, hata kama ugali wako ungeupika tusingeula kwa sababu tumeshiba.
Amen.
Ya nini kuingia kwenye dhambi hiyo?
Amina.
Kwa sababu ya uchoyo.
Yes.
Na hata kama tungekula, huwezi kujua kwa nini tumetumwa na Mungu hapa kwako.
Amina.
Kwa sababu ya ugali wa siku moja unajikosesha baraka za maisha yako.
Amina.
Mwangalie jirani yako, mwambie acha uchoyo. Tafuta kibali cha Mungu. Karimu watu.
Karimu.
Penda watu.
Penda watu.
Karibisha watu.
Karibisha Ishi na watu vizuri.
Ishi na watu vizuri. Eh?
Amen.
Sasa nisiseme hivi ukatoka hapo ndio ukawa chizi sasa. Ukawa kila unayekutana naye tumeambiwa kusaidia watu. Shetani ana akili nyingi.
Amina. Kabisa.
Anaweza kutumia hiyo nafasi kutaka kuharibu maisha yako.
Yes. Kabisa.
Ukaletewa mtu ambaye sio sahihi.
Kabisa.
Katika kila jambo Roho Mtakatifu husema nasi.
Amina.
Kuna mtu ukikutana naye utasikia tu huyu unasikia kufanya jambo kwake.
Yes.
Fanya, usijizuie.
Amen.
Kuna mtu akija kwako utaona wao, huyu mgeni sio wa kawaida.
Amina.
Fanya.
Yes.
Karibu, karibisha.
Amina.
Kuna mwingine ukikutana naye unasikia uzito moyoni, usifanye.
Amina.
Muulize Roho Mtakatifu akupe majibu.
Yes.
Kwa hiyo isije nikasema hivi ukatoka hapa sasa ukasema sasa. Shetani ni kiumbe kina ufahamu mkubwa sana, kina akili nyingi.
Kabisa kabisa.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu ya namna ambavyo alitendea vyema wale watu Yusufu gerezani, wakamkumbuka mahali pazuri.
Amina.
Yusufu alipotoka pale akatafsiri hiyo ndoto ya mfalme.
Yes.
Kuanzia hapo mfalme akasema hapana, tangu nimeanza kwenye hili taifa sijawahi kuona mtu kama huyu.
Amina.
Tutapata wapi tena mtu kama huyu?
Amina.
Mungu aachilie kibali hicho juu yako.
Amina.
Mungu aachilie kibali hicho juu yako.
Pokea.
Uwe na kibali ambacho ukifika mahali watu watasema tutapata wapi tena mtu kama huyu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yusufu kuanzia hapo mfalme akamwambia, sikiliza, nimekupatia kila kitu kwenye hii nchi.
Yes.
Nimekupatia usimamizi mkubwa, simamia kila kitu kwenye hii nchi Yusufu. Wote tutakusikiliza kuanzia sasa hivi.
Amen.
Lakini nini kimempa kibali Yusufu kufika hapo?
Yes.
Namna alivyoishi na watu vizuri.
Amina.
Kuna mahali utajipatia kibali kwa namna unavyoishi na watu vizuri.
Kabisa.
Ukiishi na watu vizuri, Mungu anaachilia kibali.
Amina.
Unakuwa na kibali kwa watu.
Amen.
Watu watakushirikisha maono.
Yes.
Watu watakupa mawazo watakaosogeza maisha yako sehemu fulani.
Amina.
Watu watakushirikisha kwenye vitu ambavyo vitakupa matokeo kwenye maisha yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wananielewa vizuri?
Amina.
Jambo la mwisho.
Yes.
Jambo la mwisho. Mawazo ya moyo wako nilifundisha jana na maneno ya kinywa chako yamebeba matokeo makubwa kwenye maisha yako.
Amen. Amina.
Haya yanahitaji kibali.
Amen.
Hatuongei tu kwa sababu tuna vinywa.
Kabisa.
Unanielewa vizuri?
Yes.
Hatupendi kwa sababu tuna mioyo tu.
Amina.
Hatufanyi vitu kwa sababu tuna moyo tu. Hapana.
Amina.
Chochote ambacho tunakifanya kinapita kwenye mioyo yetu kwa sababu mioyo yetu imebeba matokeo ya maisha yetu.
Yes. Amina.
Kwa ni muhimu kufahamu kazi ya moyo wako kwenye maisha yako.
Kabisa.
Sio kusukuma damu tu.
Yes.
Nisikia waimbaji fulani wanaimba wanasema moyo sukuma damu tu ndio kazi yako. Sikiliza.
Yes.
Moyo ndio kitu ambacho kinapitisha vitu kwenye maisha yako.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Kila matokeo ulionayo kwenye maisha yako yamepitia kwenye moyo wako.
Amina.
Nataka msikilize dakika chache na malizia.
Amen.
Sikiliza vizuri.
Yes.
Na ndio maana Biblia inasema katika vitu vya kulinda unavyotakiwa kulinda kwenye maisha yako, kikubwa zaidi ya vyote ni moyo wako.
Yes. Amina.
Jina la Bwana sana.
Amen.
Mwambie jirani yako moyo wako ni kitu cha kulinda kuliko vyote unavyolinda.
Moyo wako kitu cha kulinda kuliko vyote unavyolinda.
Nimeona watu wako busy wanalinda biashara zao.
Amen.
Nimeona watu wako busy wanalinda waume zao.
Yes.
Halali usiku na mchana lakini yuko busy analinda mume wake. Wewe kinachotafutwa hapo ni moyo wako.
Yes.
Ungetumia hiyo nguvu kulinda moyo wako kuliko kulinda hicho unacholinda.
Amina.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Hello?
Amen.
Unanielewa?
Amina.
Ah?
Yes.
Biblia inasema hivi, linda moyo wako kuliko yote ulindayo, kwa sababu ndiko kunatoka chemchemi za uzima.
Amen.
Uzima wako.
Amin.
Moyo wako ndio chombo kinachozalisha vitu duniani.
Amina.
Moyo ndio umekaa katikati. Moyo ndio kitu kinachotranslate vitu.
Yes.
Vya mwilini vinapotaka kwenda rohoni lazima vipite kwenye moyo.
Amen.
Vya rohoni vinapotaka kutoka rohoni kuja mwilini lazima vipite kwenye moyo. Kwa hiyo moyo wa mwanadamu ni injini inayosafirisha vitu, inayopitisha vitu, inayoruhusu vitu kutokea.
Amin. Yes. Amin. Yes. Amina.
Moyo wa mwanadamu.
Yes.
Ndio maana moyo ukiharibika, maisha ya mtu yanaharibika.
Amina.
Moyo ukiharibika, kuna vitu vinaharibika.
Yes. Kabisa kabisa.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Ndio maana Mfalme Daudi akawa na maombi maalum kwa ajili ya hivi vitu viwili.
Amen.
Anamwambia Mungu, mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako.
Yes.
Kwa nini anaomba maombi haya ya msingi?
Amin.
Kwa sababu alikuwa anajua kwenye moyo ndiko ambako kunapitisha vitu vinavyoleta matokeo.
Yes. Amina. Amina.
Hakuna kitu ulicho nacho ambacho hakikupita kwenye moyo wako, mpaka mavazi uliyovaa leo.
Kabisa kabisa.
Yaani kabla hujavaa mavazi tunayoyaona sasa hivi, ni moyo wako ulianza kusema.
Yes.
Katikati ya mavazi yako yote, moyo ukachagua ukasema leo nitavaa suti na tai ya namna hii.
Amen.
Ni moyo ulianza kusema.
Amina.
Moyo uliposema, matokeo yakatokea, nikajikuta nimevaa. Yaani sijavaa hivi mwanangu nje na moyo, nje na matakwa ya moyo. Ni moyo umesema.
Yes.
Mke ulionaye ni moyo. Mume uliye naye ni moyo.
Amen. Yes. Amen.
Mahali unaishi ni moyo.
Yes. Amin.
Yaani kila kitu utagundua kifanyiki nje na moyo wako.
Amen.
Kwa hiyo moyo wako ni kitu cha thamani na kitu cha muhimu sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwenye moyo wa mtu ndiko kunakotoka mawazo.
Amina.
Ukiona tunawaza, wangapi wanawaza hata sasa hivi unawaza hata sasa hivi. Sasa tunaongea hapa kuna kitu unakiwaza kinatoka kwenye moyo wako.
Amen. Amina.
Unaelewa vizuri?
Yes.
Sasa moyo wako ndio kitu kilichobeba mawazo. Na mawazo ndio yanayobeba matokeo.
Yes.
Kabla hatujaongea, moyo huo unaanza kuongea.
Amen.
Moyo ukiongea unapeleka kwenye wazo.
Yes.
Wazo linasababisha niongee.
Amina.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia ikasema linda moyo, kwa sababu moyo ndio kila kitu.
Amina. Kabisa kabisa.
Tangu nilipojifunza hii elimu, nilizuia sana moyo wangu, na nilipojua moyo wangu ninawajibika kuulinda. Niko makini, mwambie jirani yako, mchungaji yuko makini na kamoyo kake.
Niko makini kama.
Cheza na kila kitu lakini sio moyo wangu.
Amen.
Nife mapema. Ha? Halo? Nife mapema. Wewe nalinda moyo wangu wewe vibaya sana.
Amen.
Yaani eti kuna mtu yuko hapo, siri silali. Yaani ameniumiza sana. Maumivu haya hayako kwenye vidole, hayako kichwani, hayako kwenye sikio, yako moyoni.
Yes. Amina.
Lakini ameumia kwa sababu ya mtu.
Yes.
Tatizo sio la Mungu, tatizo sio la huyo mtu, tatizo ni lako. Haujui kulinda moyo wako.
Amen. Amina.
Jitahidi sana kulinda moyo wako.
Yes.
Jukumu la kulinda moyo sio la Mungu, ni la kwako.
Amina. Amina.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23, linda moyo wako kuliko vyote unavyotakiwa kulinda. Sio Mungu anasema nakulindia moyo wako.
Amina.
Ni wewe linda moyo wako.
Amen.
Nashangaa na nyimbo zinaimbwa, tuliza moyo wangu. Nani anaweza kulinda majeraha ya moyo? Moyo unauma. Wanadamu moyo unauma, umeruhusu mwenyewe kuuma.
Kabisa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeruhusu mwenyewe kuuma moyo wako.
Amen.
Ukishapata hiyo elimu, hakuna mtu atakusumbua.
Kabisa.
Ukishajua mwenye jukumu la kulinda moyo wangu ni mimi,
Yes.
utaacha kugawagawa moyo wako ovyo. Eti kuna mtu yuko hapa, moyo wake amempa mume wake. Yaani unajua mimi mume wangu nimekupa moyo wangu. Wewe umebaki na nini? Ngoja uumize.
Yes.
Akiumiza, yaani mchungaji naumia sana. Sasa ujinga ni wa nani? Moyo unatakiwa kubaki nao mwenyewe, uulinde mwenyewe. Umempatia mtu, ngoja uchane chane.
Amina. Amina.
Tena kama ni mimi ndio naupasua pasua kabisa, cha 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 cha.
Amen.
Moyo wangu nimemwachia Yesu.
Amina.
Hata mke wangu yuko hapa. Mke wangu mimi nampenda tu na namheshimu, namjali, Lakini moyo wangu ninao mwenyewe na Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Mama, sikupi ng'o moyo wangu.
Amen.
Sisubutu. Wewe moyo unalinda. Wengi mko hapa mna matatizo ambayo yalianzia kwenye mioyo.
Amina.
Bwana akupe kulinda moyo wako.
Amen.
Ujue jinsi ya kulinda moyo wako.
Amina.
Unajua ukijua kulinda moyo wako ni rahisi sana kufanikiwa, kwa sababu mafanikio yote unayoyatafuta yanapita kwenye moyo wako. Na shetani anapotaka kuzuia usifanikiwe anapiga moyo wako.
Amen. Yes.
Moyo ukipigwa, mafanikio yamepigwa.
Amina.
Moyo ukipigwa, ndoa inapigwa.
Yes.
Moyo ukipigwa, upendo unapigwa. Yaani moyo ndio kila kitu.
Amina. Amina.
Hata mimi unaona nasimama hapa mchungaji wako, usinipe moyo wako. Nilifundisha jana hapa. Najua kuna watu wetu wanajiona eti Mkristo, baba mchungaji, nimekupa moyo wangu wote kabisa. Wewe mimi mtu.
Amen.
Kesho na kesho kutwa nikiteleza na moyo wako.
Mm.
Niteleze nikiwa peke yangu, nikiteleza na moyo wako na wewe umekwisha.
Amina.
Kuna watu leo wamepotea kwenye ramani ya wokovu kwa sababu mioyo yao waliwapa wachungaji wao.
Mm. Kabisa. Amina.
Mchungaji alipoharibika na yeye akaharibika.
Kabisa kabisa.
Yaani ulikuwa unaamini mchungaji ni malaika, unaamini mchungaji yani mchungaji kabisa, mchungaji nimekupa moyo wangu kabisa kabisa kabisa. Mchungaji akazini. Kwa mchungaji yeye anaziliki. Yaani nilikuwa nimempa moyo wangu kabisa, amenijeruhi. Yaani amenijeruhi kabisa. Kumbe huko, kumbe yaani nilikuwa nimempa moyo wangu kabisa mchungaji, kumbe hamna kitu.
Amen.
Kuanzia leo naacha mambo ya wokovu. Kuanzia leo acha na mimi, acha nijichanganye tu sasa kama mchungaji mwenyewe.
Amina.
Baki na moyo wako na Yesu wako.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Ukija hapa baki na moyo wako na Yesu wako.
Mm. Amen.
Mimi nisikilize tu kama chombo iliandaliwa na Mungu hapa kwa ajili ya kusafirisha vitu vya mbinguni kuja kwa wanadamu.
Yes. Amen.
Nisikilize tu, lakini usinipatie moyo wako, sitaki.
Amen.
Kwa herufi kubwa, sitaki kukaa na moyo wako. Nitauchana huo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wengi wamejeruhika, wamejeruhiwa makanisani. Alimpa moyo mchungaji akamshirikisha kila kitu. Anashangaa mchungaji akisimama madhabahuni, anaanza nako ka story ambako alikaongea kwa simu. Mchungaji, nilikupa moyo wangu nikakushirikisha mpaka siri za moyo wangu. Unazisema kanisani. Ni mtu huyo. Akichemka anaupasua pasua moyo wako.
Amina.
Mwisho naacha kwenda kwenye kanisa, sisali tena.
Amen.
Baki na moyo wako.
Amen.
Halo?
Amen.
Jambo la pili, maneno ya kinywa chako. Maneno haya tunayoongea, maneno haya yamebeba hatima ya maisha yako.
Amina.
Namna unavyoongea inaweza kusadifu wewe ni mtu wa aina gani, utakuwa mtu wa aina gani, wewe ni mtu wa aina gani.
Mm. Yes. Amina.
Namna unavyoongea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muulize jirani yako, kinywa chako kinaongeaga nini? Kuna mtu yuko hapa akiwa kanisani, ndio unakiona hicho kinywa kinatumika hivyo kuomba kina nini. Mkute nyumbani kwake, kamkute pale kwenye biashara, ni matusi. Yaani yeye ni kisima cha matusi. Maneno yake, kinywa chake kimebeba maneno mabaya mabaya.
Amen.
Nisikilize, ukishaokoka jua kabisa matokeo mengine yatatokana na kinywa chako. Ukishajua hivyo, hutaruhusu kinywa chako kuongea kila kitu. Watu ambao tumefahamu hizi siri, hatuongei kila kitu. Kuna vitu utakao ukavisikia kwenye kinywa chako, sababu najua kuna matokeo sitayapata nje ya kinywa changu. Kwa kinywa changu kinatakiwa kitumike kwa sababu fulani.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kinywa cha mtu, kinywa chako kimebeba matokeo ya baraka, kimebeba matokeo ya laana.
Amina.
Watu wanahukumiwa na kuwekwa kwenye vifungo kwa sababu ya kinywa.
Yes. Amina.
Ukiweza kutumia kinywa chako vizuri, unaweza kujitetea ukaondokana na hukumu.
Yes. Amina.
Ukishindwa kutumia kinywa chako vizuri, unaweza kujikuta umepoteza haki yako na ukajikuta kwenye hukumu.
Mm. Amina. Amina.
Hakuna anayefungwa gerezani Bila maamuzi ya kinywa.
Yes. Amina.
Lazima utasimama kotini, utatakiwa kujitetea, useme.
Yes. Amen.
Kwa hiyo utaokolewa kwa maneno ya kinywa chako.
Amina.
Sio kama naelewa vizuri?
Amina.
Ndivyo ilivyo na kwa habari ya mambo ya rohoni.
Amen.
Biashara yako saa nyingine inahitaji matokeo ya maneno ya kinywa chako.
Amina.
Wangapi mko hapa mnaongeaga na biashara zenu? Au unafikaga tu unayatandika hapo? Ndio maana umekomea kile kiwango kile kile.
Yes.
Nakupa maarifa haya ya rohoni.
Amina.
Jua namna ya kutumia kinywa chako vizuri.
Amina.
Ndoa yako saa nyingine inategemea matokeo ya kinywa chako.
Yes. Kabisa kabisa.
Ukiamka asubuhi unaisemeaje ndoa yako?
Yes.
Ukiwa unaisema ndoa yako unaiongeaje ndoa yako?
Amina.
Nikawa nacheka siku moja. Hasa najiuliza, we mama, kama mume wako ni kweli ni mzinzi, ni kweli anachepuka, ni kweli ni mlevi, ni kweli anafanya hicho ambacho wewe ukipendi, jinsi ya kukibadilisha unahisi ni kukisema sema hicho kitu ndio unaweza kumbadilisha. Ukiwa mtu wa kiroho, mwanamke wa kiroho, sikiliza hii hekima.
Amen.
Sema niko tayari kusikiliza. Mwanaume wako akiwa mlevi, usipende kumsema kwenye ulevi wake, kwa sababu kuna nguvu kwenye maneno yako. Sema kinyume na vile ambavyo unamuona.
Amina.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Ni mlevi ndio wewe kila siku utakufa na ulevi wako. Haujui kama kwenye maneno yako kuna nguvu.
Yes.
Yaani mwanaume gani huyu? Mwanaume mlevi mlevi, utakufa na ulevi wako wewe. Yaani wewe ulevi wako au kufikishi popote. Ni levi la kutupa. Usitegemee huyo mwanaume ataacha pombe, rafiki.
Amen.
Usitegemee. Unaelewa vizuri?
Amina.
Halo, kuna wanawake wananisikiliza hapa.
Amen.
Yaani sisi wengine tumeolewa na wanaume walevi, yaani mwanaume mlevi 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 mlevi. Unatakiwa kuwa unaongea kinyume na hapo.
Amina.
Amekuja amelewa, hata kama anajitapikia. Yaani mume wangu wewe, mbona wewe sio mlevi? Hizi pombe sio umejifunzia wapi? Yaani wewe sio mlevi kabisa. Hizi pombe hizi sio zako.
Amen. Amina.
Wewe sio mlevi.
Amen.
Yaani wewe mume wangu sio mlevi.
Amina.
Alafu uone yule jamaa kama atadumu kwenye kulewa leo.
Yes.
Anadumu kwenye kulewa leo kwa sababu ndio maneno unaongeaga kila siku. Yaani kali unavyoongea, yaani wewe utakufa kwenye ulevi, jamaa anasema acha nikalewe tena. Yaani hili ni mwanaume ni levi levi, jamaa anasema acha nikalewe tena.
Amen.
Siku ukianza kuongea against na hapo, unamponya mume wako.
Yes. Amina.
Ni kweli hana hela.
Mm.
Unamsemaje ni kubadilisha hayo matokeo? Wanaume suruali. Yaani wanaume wenzako huko wanapambana, wanapambana. Wewe uko hapa na suruali zako. Wanaume mzima ovyo. Alafu na bado huna mpango wa kumwacha. Kwa sababu huwezi kumwacha kwa sababu ameshakuzalisha na watoto. Badala ya kutumika ili kubadilisha hiyo hatima, wewe okay, najua ulifanya hivyo kwa sababu ulikuwa uelewi.
Yes.
Kuna kitu unaelewa sasa hizi.
Amina.
Ana hela hata kama amerudi ana hela. Mume wangu, yaani wewe nikikuangalia nakuona ni bilionea.
Yes.
Nikikuangalia wewe ya jamaa anasema yaani leo sijapata kitu mume wangu, mbona nakuona una kitu?
Mm. Amen.
Umepata mume wangu.
Amen.
Yaani wewe jamaa akitoka hapo anaondoka na spirit, kuna roho anaondoka nayo.
Yes.
Sasa wewe kila akija unamgongaga nyundo, kila akija unampiga nyundo.
Amina.
Ndio maana hafanikiwi mume wako.
Kabisa kabisa.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Halo?
Amen.
Wamama mnanielewa? Nyinyi wazazi mmebeba hatima za watoto wenu. Unaweza kusababisha mwanao akawa na kibali ama asiwe na kibali kutokana na maneno unayoyaongea kwa mwanao.
Amen. Amin.
Umeshageuza mtoto wako mbwa, alafu unataka awe mtoto hata saa ngapi awe mtu?
Amen.
Mwanao umeshamgeuza mbwa, alafu unataka awe mtu. Akikosea kidogo, yaani mbwa kabisa hii. Yaani mbwa, wewe mbwa njoo hapa. Sasa kidogo, wewe mbwa, yaani mbwa kabisa hii. Alafu wewe unataka awe mtu. Hawezi kuwa mtu. Tarajia kuona tabia za kimbwa mbwa hapo. Hata tulia ndani.
Amina.
Mbwa haituliagi.
Yes.
Kama ni mwanaume hata kuwa na mwanamke mmoja, kama ni mwanamke hata kuwa na mume mmoja.
Amina.
Si ndio tabia za mbwa?
Yes.
Kwa wanaharibu maisha ya watu ni sisi wenyewe.
Amina.
Wanaharibu maisha yetu ni sisi wenyewe saa nyingine.
Amen.
Fahamu hizi hekima, kuna nguvu kwenye maneno ya kinywa chako.
Yes. Amina.
Hata kama hauna, usiongee hauna.
Yes.
Hata kama unaona njaa, usiongee njaa.
Amina. Yes. Amina.
Unaona mauti, usiongee mauti.
Mm. Amina.
Na watu wengi wamekufa kwa sababu yao wenyewe.
Kabisa kabisa.
Yaani ninavyoona, sioni kama nitapona. Sioni kama nitapona.
Amen.
Kwa ninavyoona nasubiri tu chochote kinaweza katokea. Mwisho wachawi nao wanapitia hapo hapo kwa sababu wachawi wanafahamu hivi vitu.
Amen.
Utakamatwa kwa maneno ya kinywa chako, utatekwa kwa maneno ya kinywa chako. Siku tu nitamka sidhani kama nitapona, jamaa akapata sababu.
Yes.
Kwa kuna wengine mnakufa kwa sababu yenu wenyewe, yaani wachawi ni nyinyi wenyewe.
Amina.
Kama wapo wachawi walikuja tukamilisha kwenye mlichokianzisha wenyewe.
Yes.
Hauna hela.
Mm.
Wacha kusema sina hela. Hata kama hauna.
Amina. Yes.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Sina hela ninazo.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Ninazo hela.
Yes.
Amani haiko kwenye ndoa. Wacha kusema sina amani, sina amani.
Amina.
Tangaza amani hata kama haipo.
Amina. Yes.
Unasema ndoa yangu mimi ina amani. Bwana, mimi naona tuko shwari na mume wangu.
Amina. Yes.
Mimi naona amani hata kama tuna vita.
Amina. Amina.
Unanielewa vizuri? Ni maskini.
Amen. Mm.
Wengine yaani nyinyi eti anagonga kabisa muhuri wa maskini mpaka umaskini unajiona una haki kwako. Sisi maskini. Sisi maskini. Unajua sisi maskini. Unajua sisi maskini. Wale matajiri, sisi wengine maskini, maskini wa Mungu.
Amen.
Wacha nikubadilishe kauli, Mungu anaka maskini.
Yes.
Sema maskini wa baba yako au maskini wa mama yako. Usiseme maskini wa Mungu.
Amen.
Mungu anaga maskini.
Amin.
Unanielewa?
Yes.
Maskini wa Mungu. Si bora hata useme maskini wa baba yangu, maskini wa mama yangu.
Amen.
Unaonekana maskini hata kama watu wanakuona maskini. Jiseme tajiri.
Amina.
Jiseme mtu aliyefanikiwa.
Yes.
Jitahidi kujua namna ya kutumia kinywa chako vizuri, kwa sababu kwenye kinywa chako kuna nguvu ya kusababisha matokeo.
Amina.
Ndio maana unaona hata kwa habari ya matokeo, kwa habari ya vitu vya kiroho, tunaamriwa kuomba.
Amina.
Tunaposema kuomba, maana yake ni kutamka maneno.
Yes.
Maana yake tunaoyatamka, unaposikia tunasema kwa jina la Yesu, pepo toka, tumetamka.
Mm.
Pepo linasikia ile sauti, pepo inasikia maneno tunayotamka, inamwachia mtu.
Amen.
Kwa kama tunaweza kutumia maneno tukasababisha mapepo yaliyoko ndani ya mtu yakatoka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kutumia maneno ukasababisha vitu fulani vikabadilika kwenye maisha yako.
Mm. Amina.
Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Yaani kuongea vibaya kunaweza kubadilisha hatima nzuri kuwa mbaya.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wananielewa vizuri?
Amina.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila walioniondolea kibali kwenye ulimwengu wa roho ninawashinda kwa damu ya Yesu.
Kila walioniondolea kibali kwenye ulimwengu wa roho ninawashinda kwa damu ya Yesu. Wasaidia watoto. Mbona mnasaidia watoto ndugu zangu? Mbona mnasaidia watoto? Mbona mnasaidia watoto? Msaidie na wewe mtoto naye mweke vizuri. Huyu hapa. Shh. Huyu. Msaidie naye mweke vizuri. Watenda kazi mmepoa sana. Mkiwa kanisani nyinyi ni ushers, mnafanya kazi ya kuhudumia watu.